بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia jana katika darsa yetu ya sira kuzungumzia namna wahi ulivyoanza kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na jukumu la kuanza kufanya da'wa kupewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia tukagusia hali ya Waarabu, tukagusia kuzungumzia hali ya Waarabu kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukataja kuwa Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa ni washirikina wanaoabudu masanamu, na pia katika hali mbovu walizokuwa nazo ni kuwazika watoto wao na kuwaua watoto wao wakiwa wachanga kwa kuogopea njaa na ufakiri. Na pia walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike wakiwa hai kwa sababu ya kuogopea aibu kama wanavyosema. Na baina yao makabila haya walikuwa wakipigana vita kwa sababu ndogo kabisa. Na leo insha Allah taala tutaanza kuzungumzia mwanzo wa da'wa alipoanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwalingania wale alioamrishwa awalinganie. Qala sahibu khulasati nur al-yaqin, الدرس الرابع عشر، الدعوة سرا. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة سرا لما نزل عليه يا أيها المدثر قم فأنذر. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kulingania kwa siri, na hii ni marhala katika marahil alizozipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake. Kwa hivyo mwanzo alianza kulingania kwa siri, kwa sababu hili ni jambo geni, na lau kama angelianza tu mwanzo mwanzo wazi wazi, bila shaka ule upinzani angeliupata ni mkubwa sana. Kwa hivyo kulikuwa na hikma mwanzo dawa yake aianze kwa siri. Ingawa hapa ningependa kutanabaisha jambo kuwa hii marhala ya da'wa ya siri iliisha wala haitarejea tena. Bimaana baada ya Uislamu kujulikana na kufahamika na kuenea, hakuna siri katika Uislamu. Hakuna mambo ambayo baadhi ya watu watakikana kuyajua katika Uislamu, wengine hawatakikani kuyajua. Uislamu ni dini ya wanadamu wote, watakikana wafikishiwe da'wa. Kwa hivyo ile marhala alipoipita Mtume za sallam haikurudi tena. Qala fadaa ahla baitihi wa man yathiqu bihi min asdiqaihi alladhina ya'taqiduna sidqahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwalingania watu wa nyumbani kwake, waandhir ashirataka alaqrabin, na wale anaowaamini katika marafiki zake wa karibu ambao humsadikisha kwa yale anaowaambia. Daahum ila ibadati llahi wahdahu warrafati binnasi walittihadi wa tarki alharbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania katika tauhid Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuonea watu huruma na kuwa kitu kimoja na kutopigana baina yao. وقد بدأ بالدعوة سرا خوفا من مفاجأة الناس بأمر لم يعرفوه ولم يسمعوا به. Na alianza da'wa yake kwa siri, kuchelea kuwa asije akawajilia watu ghafla na jambo ambalo hawakulizoea wala hawakulifahamu. Kwa hivyo da'wa ilianza kwa siri, akaanza kuwalingania watu wake wa karibu katika tauhid na kuoneana huruma, wenye nguvu kuonea huruma madhaifu, na kuishi vizuri, kuacha kupigana wao kwa wao. Hii ndiyo mwanzo ilikuwa da'wa imeanza. Insha Allah Taala hili tutalizungumza kwa zaidi baada ya kueleza haya. قال الدرس الخامس عشر أول المؤمنين، waumini wa mwanzo kabisa waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال أول من آمن به من النساء خديجة, mtu wa kwanza kabisa aliyeamini katika wanawake ni Khadija. Na hili liko wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo tu alipoteremshiwa wahi, mtu wa kwanza kujua nani ni Khadija radhiallahu anha. Na kutoka hapa wanawavyuoni wa tarikh wakatoa istinbat kuwa yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكانت تعتقد صدق رسالته, na Khadija radhiallahu anha alikuwa yuitakidi ukweli wa risala aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. لما ظهر لها من العلامات الدالة على نبوته منذ سفرته مع خادمها ميسرة. Kuanzia safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na biashara ya Khadija radhiallahu anha mwanzo, kuanzia pale Khadija alikuwa yuwajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna mambo ambayo huyu mfanyikazi wake Maisara alimueleza Khadija aliyoyaona juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa awwalu man amana bihi min ar-rijali Abu Bakr as-Siddiq, na mtu wa kwanza katika wanaume aliyemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu, العفيف السخي الكريم رضي الله عنه وأرضاه. Na kwa sababu hiyo kana radiyallahu anhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bimanzilati alwazir, alikuwa kwa Mtume sallam ni kama mfano wa waziri wake. Kila anapokwenda Mtume sallam utamkuta ubavuni mwake kwa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardhahu, na alikuwa akimtaka ushauri katika mambo mingi. Wakana sadiquhu qabla ba'thihi, Mtume sallam alikuwa ni rafiki yake Abu Bakar kabla yeye kutumilizwa na kupewa utume. Walam ya'had alayhi kadhiban, na Abu Bakar hajawahi kumwona Mtume sallam akisema uongo. Kwa hivyo hakukuwa na sababu ya yeye kurudi nyuma. Na wanawavyuoni wametoa istinbat katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaonya masahaba kumgusa Abu Bakr as-Siddiq, akasema hakuna yeyote kati yenu nyinyi isipokuwa nilipotumilizwa mwanzo alirudi nyuma, isipokuwa Abu Bakar. Moja kwa moja aliposikia mimi ni mtume akatoa shahada pale pale bila ya kusita. Wanaoviona wakasema na yeye kwa hiyo ndio wa kwanza aliyesilimu katika wanaume, radhiyallahu anhu arda. Wa Zaid ibn Haritha wa kana mamluka an-nabii sallallahu alaihi wasallam fa'ataqahu, na Zaid bin Haritha katika wale wa kwanza kabisa Waliosilimu. Na huyo alikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwachilia huru. Na Zaid bin Haritha ana mchango mkubwa sana katika dini ya Uislamu, na hii katika shahdh al-himam kwa wanafunzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ahitaji katika masahaba atakayejifunza lugha ya Ibrania, lugha ya Mayahudi, ili afahamiane na wao. Zaid bin Thabit, afwan, si Zaid bin Harith, ni Zaid bin Thabit alisoma lugha ya Mayahudi kwa siku 15, akaifahamu lugha yote kwa siku 15. Nenda wewe kasome Kifaransa siku 15, ama soma Kijerumani siku 15 kama utashika. Zaid bin Thabit, si Zaid bin Haritha, ni Zaid bin Thabit alisoma lugha ya Kihibru ya Kiyahudi kwa siku 15 peke yake, akaifahamu kisawa sawa. Karudi kwa Mtume sallam tayari lugha yote iweijua 15 days, radiyallahu anhu. Wa awwalu man amana bihi min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, wa kana rabiba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza aliamini katika watoto ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na baadhi ya wanaovyuoni wa tarikh wasema aliamini akiwa na miaka 10 katika umri wake. Na Ali ibn Abi Talib alikuwa akilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kumlipa baba yake ule wema aliyomfanyia Mtume sallam wa kumlea. Na Abu Talib alikuwa na watoto wengi, na yeye mwenyewe alikuwa ni maskini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpunguzia ule uzito, akamchukua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamlea nyumbani kwake. وقد دعا أبو بكر من يحبه ويحبونه. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akalingania wale anaowapenda na wao wampenda, yani watu wa karibu yake. Faajabahu jam'un kathirun, wengi wakakubali wito wake na da'wa yake. Minhum Uthman ibn Affan thalithu al-khulafa'i ar-rashidin, miongoni mwa waliosilimu katika mikono ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, ambaye ni khalifa wa tatu katika wale makhalifa waongofu. Wa Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam pia ni katika wale walioamini kwa kupitia kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Tayib, hayo ni maelezo kwa kifupi kama wanavyosema ala ruusi al-aqlam aliyoeleza sahib Khulasat Nur al-Yaqin kuhusu da'wa ya kwanza au mwanzo wa da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumetaja kuwa da'wa ya Uislamu ilianza kwa siri, na wanawavyuoni wa tarikh kama Ibn Ishaq al-Waqidi pamoja na al-Waqidi wakaenda kuwa hii zama ilikuwa ni takriban miaka mitatu. Miaka mitatu ilikuwa da'wa ni kwa siri. Na wengine katika wanaovyuoni wakaenda kuwa ilichukulia miaka 4 da'wa ni ya siri. Na sote tufahamu kuwa Makka ilikuwa ndiyo markaz center ya ibada za Jazirat al-Arab, kwa sababu wote walikuwa wakishukia wapi? Makka. Kwa hivyo bila shaka itakuwa ile ibada wanaoifanya imekita mizizi kisawasawa katika mji wa Makka. Haikuwa katika hikma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja aanze na da'wa wazi wazi katika sehemu ambayo ndiyo chimbuko la dini za Waarabu wote. Ule ushirikina uliokuwa Makka ambao walikuwa wakiufanya Waarabu sehemu mbalimbali, wote wakikutania wapi? Makka. Ndiyo center, ndiyo markazi yao. Kwa hivyo haikuwa hikma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe katika sehemu kama ile ataanza moja kwa moja Kulingania wazi wazi katika Uislamu. Na ndiyo maana kwa hikma Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo akamwamrisha iwe da'wa yake ataifanya kwa siri. Na pia jambo ambalo latakana lifahamike kuwa Waarabu walikuwa wakitawalana kwa ukabila, yani kila kabila wana kiongozi wao, na hii ndiyo ilikuwa nidhamu ya bara Arabu lote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika Makuraish, na Makuraish ndio walikuwa wakiheshimiwa katika Waarabu wote kwa sababu wao ndio walikuwa karibu na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hapa mtu aweza kusema kuwa pengine aweza kupata support kutoka kwa watu wake wa karibu, lakini pamoja na hayo hilo halikuwa lengo, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakulingania da'wa yake kwa kutegemea kabila fulani, kwa sababu lau kama Mtume sallam wafuasi wake wote wangelikuwa ni katika Banu Hashim, wale makabila wengine wangesema hii dini imekuja kwa maslahi ya nani? Ya Banu Hashim. Na lau kama Mtume sallam atalingania kabila lingine, wale wengine watasema hii imekuja dini kwa maslahi ya kabila fulani. Lakini tizama hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyesilimu takriban alitoka katika kabila tofauti na mwingine. Tuje kwa mfano, Abu Bakr as-Siddiq Taymi, Uthman ibn Affan min Bani Umayya, Zubair ibn Awwam Bani Asad, Mus'ab bin Umair Bani Abd ad-Dar, Ali bin Abi Talib min Bani Hashim, Umar ibn Khattab Bani Adi, Abd al-Rahman bin Auf Bani Zuhra, Uthman ibn Mad'un min Bani Jumh. Bali wengi katika Waislamu wa mwanzo pia walikuwa si katika Makuraish. Abdullah ibn Mas'ud min Hudhail, Utbah ibn Ghazwan min Mazin, Abdullah ibn Qais, Abu Musa al-Ash'ari min al-Yaman. Kwa hivyo ukitizama utakuta hao waliosilimu mwanzo walikuwa watoka sehemu mbalimbali. Subhana rabbak, ikawa dini ya Uislamu watu wa kwanza kuingia ni kama mizani imewekwa kuwa kutoka katika kila sehemu wako waliofuata Uislamu. Hakuna anayeweza kusimama akanyosha kidole akasema tizama, kwa kuwa Muhammad ni katika Banu Hashim, hii dini imekuja kwa maslahi ya Banu Hashim. La, bali waliingia katika hii dini watu wa kabila tofauti tofauti. Kwa hivyo ilikuwa wazi mwanzo kabisa kuwa Uislamu si hasa kwa Makuraishi, bali Uislamu ni dini ambayo yalingania watu wote kwa matabaka tofauti tofauti, hur wa abd, waliokuwa huru na watumwa. Tumetaja Waislamu wa mwanzo, na insha Allah Taala nitaongeza orodha ya wale Waislamu wa mwanzo. Na kitu cha kushangaza, utakuta wengi katika masahaba atasema mimi nakumbuka nikisilimu nikiwa mtu wa nne, na mwenzake pia atasema mimi nakumbuka nikisilimu nikiwa mtu wa nne, na mwingine watatu atasema pia mimi nilisilimu nikiwa mtu wa nne. Watu wa tarehe, wanaoviona wa tarehe, wasema kwa nini masahaba walikuwa wakisema hivi? Kwa sababu hii dawa ilikuwa ni kisiri kikweli kweli, kiasi cha kuwa aweza mwenzake kusilimu yeye asijue, aone yeye ndiyo ametangulia, kwa sababu ilikuwa ni siri, hakuna mtu adhihirisha Uislamu wake. Kwa hivyo ukakuta huyu atasema mimi nilikuwa wanne, kwa sababu yeye waona ni wanne, mwenzake akumwambia kuwa mimi tayari nishafuata hii dini. Namna hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo tukataja wa kwanza kusilimu katika wanawake ni Khadija, kwa sababu ndiye wa kwanza aliyepata habari za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye alimsadiki Mtume sallam na akajitolea na hali na mali yake kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili jambo halishangazi kuwa Khadija awe ni wa kwanza aliyesilimu.
Na Ali bin Abi Talib baada Khadija, mapema kabisa katika wale waliosilimu mwanzo, kwa sababu alikuwa katika hijr an-nabi sallallahu alaihi wasallam, chini ya ulezi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kuna riwaya nyingi maudhu' wahia zilizokuja katika kusilimu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, kuwa yeye alianza kuswali miaka mitatu kabla ya sahaba yoyote wa Mtume sallam, na wengine wakataja mengi sana kuhusu Ali bin Abi Talib, na nyingi katika hizi riwaya utakuta ni Rafidha ndio walizozizua. Yatosheleza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ana manaqib na sifa nzuri zilizotajwa katika sunna Mtume sallam, hahitaji kwetu sisi kumzulia uongo. Abu Bakr as-Siddiq ni wa mwanzo katika wale waliosilimu. Nilitaja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta, Allah subhanahu wa ta'ala alinitumiliza mimi kwenu nyinyi mkaniambia muongo. Waqala Abu Bakr sadaqa, lakini Abu Bakr akasema amesema kweli. Wawasani binafsihi wa malihi, kwa nafsi yake na mali yake, akawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wa kwanza katika waliosilimu katika wanaume. Na katika nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wote walikuwa Waislamu, kiasi cha kuwa Aisha radhiyallahu anha asema, lam a'qil abawai illa wahuma yadinani ad-din, mimi nikifahamu fahamu zangu na wakuta wazazi wangu tayari ni Waislamu. Sababu Aisha hajazaliwa wakati Mtume sallam akianza kupewa utume. Kwa hivyo akikulia Aisha radhiyallahu anha amkuta Abu Bakr as-Siddiq baba yake na wazazi wake wote wakiwa katika hali ya nini? Ya Uislamu. Tayib, katika wale ambao waliosilimu mwanzo kabisa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa ardha. Na Sa'd ibn Abi Waqqas, wanawavyuoni wa tarikh wasema alikuwa ni watatu katika wanaume au watu wazima waliosilimu, na akabaki wiki mzima kuwa yeye ndiyo mtu watatu aliyesilimu kabla ya kusilimu ya sahaba aliyefuata. Na kuna kisa maarufu cha Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu aliposilimu. Qala halafat Ummu Sa'd, mama yake aliapa, an la tukallimahu abadan hatta yakfura bidinihi, kuwa hatazungumza na yeye kabisa mpaka akufuru, aiwache ile dini. Wala taakul wala tashrab, mtihani huu. Na mama yake akaapa hali wala hanywi mpaka mama yake, mpaka mtoto wake awache ile dini, arudi katika ushirikina. Watu wa migomo walianza zamani bwana. Watu wa migomo walianziwa na hawa mushriki Quraish, ndio salafu wao waliowatangulia. Hatuli hatuni, twalala barabarani mpaka matakwa yetu tupewe. Huyu mama mwambia mwanawe, mimi sili sinwi sizungumzi na wewe mpaka urudi nyuma uache hiyo dini. Tayib. Qalat za'amat anna Allah wasaka biwalidayk, Allah si amekuhusia wewe usikize wazazi wako, si Mtume sallam ndio anavyofundisha. Sasa mimi mamako nakwambia fanye hivi. Tayib. Wa ana ummuk, mimi mama yako. Wa ana amuruka bihadha, na mimi nakuamrisha wachana na dini yake yule bwana. Qala makathat thalathata ayamin hatta ghushiya alaiha min aljahd, siku tatu mama amekaa hali hanwi hazungumzi mpaka akazirai. Kijana yuko vile vile habadiliki, mtihani na fitna, lakini yuko vile vile. Faqama ibn laha yuqalu lahu Ammara fasaqaha, mtoto wake akasimama wa kiume mwingine akamnywesha. Faja'alat tad'u ala Sa'd, akawa yumwapiza Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. فأنزل الله عز وجل في القرآن هذه الآية: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. كشوك أي آية mpaka wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ikawa watoto wake wakitaka kumlisha wakimwekea kigogwe kwa nguvu, kisha wakimfungua mdomo yule mama akimnywesha, lakini watu wako pale pale na thabati, watu wako pale pale. Hebu njoo wewe, oa mke wa pili tu, mke akushike kama umwati siku ya pili, sio hapo mkuone kitu kidogo tu, siku ya pili wewe, basi ankwisha mama, sio ndio tulivyo sisi. Allahu musta'an. Almuhim ni katika matukio ya mwanzo yaliyotokea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa na thabati, walikuwa na thabati hali ya juu, shikamana na dini yao. Na hili ndiyo Herakl alimuuliza Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, wakoje hawa watu wanaposilimu na kufuata dini ya huyu mtume? Je, warudi nyuma? Sema hawarudi hao. Wakiingia katika hii dini hata umfanye nini harudi nyuma. Na tutakuja kuzungumzia insha Allah taala taadhib na adhabu walizokuwa wakizitumia Makuraish kuwaadhibu masahaba ili wawache kuifuata hii dini, lakini walibakia katika thabati. Na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu pia ni katika wale waliosilimu mwanzo kabisa, alisilimu mwanzo kabisa. Pia Talha ibn Ubaidillah, ingawa tafasil za habari ya Talha ibn Ubaidillah hazikuthubutu kuwa alisilimu namna gani. Pia Az-Zubair ibn al-Awwam akasilimu katika watu wa mwanzo waliosilimu radhiyallahu anhu wa ardha. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ana kisa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu mpaka kusilimu kwake. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mtu anayetoka si katika Makureish, ni Hudhali. Qala, asema radhiyallahu anhu akieleza habari za kusilimu kwake, kuntu ghulaman yafi'an ar'a ghanaman li'Uqbah ibn Abi Mu'ayt, nilikuwa kijana na nguvu zangu nikichunga mbuzi wa Uqba ibn Abi Mu'ayt katika mji wa Makka. Faata alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr waqad farra min al-mushrikin, akaja kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar wakiwa wamekimbia kutoka kwa washirikina. Faqala ya ghulam hal indaka laban tusqina, wakamwambia Ibn Mas'ud, ewe kijana, una maziwa? Tupe tunwe maziwa. Hii onyesha walikuwa wamechoka, wahitaji kitu cha kunwa ama kula. Qultu inni mu'tamanun walastu bisaqikuma, mimi nimeaminiwa na siwezi kuwapa maziwa hapa kwa sababu hizi mbuzi si zangu, siwezi. Na hapa hajasilimu, na uaminifu ni hali hii. Leo kuna watu masha Allah Waislamu tokaa nao humu tu misikitini, wengine tuswali nao, hebu mpe uone kama utarejeshwa tena. Hakuna uaminifu kabisa. Imefikia wakati wallahi mtu yuogopa kabisa. Waaminifu wamekuwa wachache katika asharatu saa, yani mpaka mtu akiwa mwaminifu ambiwa mtu fulani katika kabila fulani yule ndio mwaminifu. Hakuna uaminifu. Muamini tu mpatie mfuko tu hapa, una tuseme una chakula pale, hata kitikando atachukua chapati moja atakula chapati basi salala mfano, yani ya kuangusha daraja yako chapati wako hao, ama hayafanyiki. Na kuna makubwa zaidi, kuna makubwa zaidi yafanyika. Na ukimwona mtu pengine atumie Uislamu, wangapi leo katika wale ambao huzunguka wakikusanya kile wanachokusanya kwa jina la Uislamu, kwa mimi Muislamu na shida fulani, kumbe muongo mkubwa, hakuna kama yeye. Tayib, qala fahal indaka min jid'atin, yani lam yanuz alaiha alfahl ba'du, kuna mbuzi wa kike ambaye hata kupandwa hajapandwa, yuko ambaye hana maziwa kabisa. Qultu na'am fa'ataituhuma biha, nikawaletea yule mbuzi. Mbuzi hana ujauzito wala chochote, yuko tu kawaida. Fa'taqalaha Abu Bakr wa akhadha Rasul sallallahu alayhi wasallam ad-dar' fada'a. Abu Bakr akamfunga, Mtume.
Mtume sallam akamshika sehemu ya maziwa akaomba. Qala fahafala ad-dar', yale maziwa yakajaa, yale maziwa yakajaa kwa yule mbuzi. Na yeye watizama yale mambo yuwayaona. Wa atahu Abu Bakr bi sakhratin munqa'ira, Abu Bakr akaja na jiwe lina shimo akamwekea Mtume sallam. Fahalaba thumma shariba huwa wa Abu Bakr thumma saqayani, akanywa yeye na Abu Bakar, kisha na mimi pia wakanipa nikanywa. Thumma qala lidhar' iqlis faqalas, kisha Mtume sallam akaambia yale maziwa ya yule mbuzi regea, akaregea vile vile alivyokuwa mwanzo. Ibn Mas'ud subhanallah, na hii ni katika muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona lile jambo. Falam qala falamma kana ba'du ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu allimni min hadha alqawl at-tayyib, yani alquran, na mimi pia nifundishe Quran, nataka kusoma Quran. Faqala Rasul sallallahu innaka ghulamun muallamun, tayari ushasomeshwa jo. Qala fa akhadtu min fihi 70 sura ma yunazi'uni fiha ahad. Nabi Mas'ud alikuwa ni katika qurra sahaba, asema nilihifadhi kwa Mtume sura 70 na hakuzisahau hizo sura, katika qurra sahaba. Bali baadhi ya watu wa tarikh wasema mtu wa kwanza aliyedhihirisha Qur'an wazi kwa washirikina ni Ibn Mas'ud, akapigwa tandikwa kisawasawa, kirudi amwambia Rasulullah, wataka tena nende? Nitakwenda nisome mbele yao wasikie. Kiasi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ummi abd. Kwa katika qurra as-sahaba, anayetaka kuisoma Qur'an kama ilivyoteremshwa asome kama anavyosoma Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda. Waonaje wewe mwalimu wako wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi yani daraja yako tofauti, amepokea Qur'an moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia miongoni mwa wale waliosilimu mwanzo kabisa Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, kadhalika Bilal al-Habashi radhiyallahu anhu ardah, wa kana raqiqan thumma ishtarahu Abu Bakr wa a'taqahu. Na Bilal alikuwa ni mtumwa na aliteswa sana baada ya kusilimu, na sote tufahamu hilo kuwa Bilal alikuwa akitolewa kwenye jua maungo wazi, akiwekwa kwenye mchanga wa jangwa moto, juu yake akiwekewa jiwe zito kwenye kifua chake, ukfur bi Muhammadin la yazidu an yaqula ahadun ahad ahadun ahad, yani mtanimaliza lakini siwezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huyu huyu Bilal asingiziwa na kuburiyun au makhurafi hawana adabu kabisa, sema ati Bilal aligaagaa kwenye kaburi la Mtume, kwani mbata ama nkuku aligaagaa, yani ankwenda akagaagaa kwenye kaburi. Huyu ambaye asema ahadun ahad, yani shirki hawezi kuifanya mpaka kwa kuteswa, kisha aje baadaye ageuke awe yatamaraghu kama tamarrugh ad-dabba, kama vile mnyama anavyojisugua sugua kwenye mitanga kwenye kaburi. Haya mwayafanya nyinyi, lakini masahaba hawakuyafanya. Na Ammar ibn Yasir pia ni katika masahaba ambao walisilimu mapema. Ammar ibn Yasir asema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama ma'ahu illa khamsa, nilimuona Mtume sallam hana wafuasi isipokuwa watu watano, abdun wa imra'atani wa Abu Bakr, mtumwa mmoja na wanawake wawili na Abu Bakr as-Siddiq. Hao wangapi? Na yeye wangapi? Watano, watu watano tu. Bimaana alikuwa ni katika wa mwanzo waliosilimu. Na Ibn Mas'ud asema awwalu man adhhara islamahu sab'atun, watu wa kwanza kabisa waliodhihirisha Uislamu ni watu saba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr, Ammar, ummuhu Sumayya ambaye ndiyo shahidi wa kwanza katika Uislamu, Mama yake Ammar ibn Yasir radhiyallahu anha, ambaye aliuawa na Abu Jahl. Abu Jahl ibn Hisham alimuua yani Sumayya radhiyallahu anha, na Suhaib na Bilal na Al-Miqdad. Na Amr ibn Abasa Sulami yeye waona kuwa ni wanne katika wale waliosilimu, wasema falaqad ra'aytuni idhaka rubu'ul islam, yani mimi najiona nilikuwa ni wanne katika wale waliosilimu mwanzo. Na hili halikuwa isipokuwa kama nilivyotaja mwanzo, ni kwa sababu Uislamu mwanzo ulikuwa ni siri mtu kusilimu, na ndio maana kila sahaba aliyezungumza alikuwa mara nyingi ajiona yeye ndio wa kwanza aliyesilimu, kwa sababu ilikuwa ni siri, watu hawaidhihirishi. Pia katika watu waliosilimu mwanzo miongoni mwa majini, si wanadamu, katika majini waliomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma Qur'an. Na hapa Mtume sallam hakutoka kwenda kufanya da'wa kwao mwanzo, ingawa baadaye alitoka Mtume sallam, walimchukua majini wakaenda akawafanyia da'wa na wakasilimu. Lakini hawa mwanzo majini walikuwa wakienda kuchukua habari juu mbinguni, lakini baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallam ikawa habari haziwezi kuchukulika juu. Kila anayepanda atupiwa nyota, yuachomwa, yuanguka, hawawezi wakajua kuwa kuna kitu kimetendeka tofauti ambacho kimesababisha mabadiliko hayo. Wakawa wazunguka mashariki, magharibi, kutafuta ni kipi chanzo kilichofanya hali ibadilike. Wakaja wakamkuta Mtume sallam usiku yoswali. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kwa hivyo walivyosikia wakasema hii ndiyo sababu ya sisi kuzuiliwa kutoweza kwenda kuchukua siri baada ya kuwa tulikuwa tuweza, kuwa Qur'an wakati ule ilikuwa yateremka. Kwa hivyo hawa majini wakasilimu, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Faamanna bihi, wakamwamini Mtume sallam na Qur'an aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyoanza da'wa kwa kifupi, na kutaja baadhi ya masahaba ambao walisilimu mwanzo kabisa, kuingia katika Uislamu mwanzo kabisa. Insha Allah taala nitakomea hapo. Katika darsa itakayokuja tutazungumzia ad-da'watu jahran, da'wa kuanza wazi wazi, atakapoambiwa Mtume sallam fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Na hiyo insha Allah taala taanza kuizungumzia katika darasa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.